Mnajua tuko na Prime Cabinet Secretary anaitwa Musalia Mudavadi, na mimi nitawaambia kitu kimoja tu. Mnajua sisi hasa Waluhya, unajua kwa kikwetu tunasema njiria chiaya yao ibairimo, si ndio? Yaani ng'ombe zikichungwa pale, ukionyesha wengine lazima yako iwe ndani. Yako ikiwa haiko ndani huwezi kuonyesha. Na sisi tuko na kiongozi wetu amepewa nafasi ya mkuu wa mawaziri, ni lazima tumpatie heshima, lazima tumpatie heshima, kwa maana asipopewa heshima na watu wake, watu wa nje watampatia heshima namna gani? Eh? Sijui mlirogwa. Wewe hujapata nafasi, ngojea election ikifika, simama, ukipata nafasi yako basi sawa.
Lakini speaker yako umeweka fiti.
Lakini hapana kuwa ati sasa ukiamuka ni kupiga yule, na yeye ajali, hajasema, hajataja hata jina lako, na wewe una kazi yako ni kupiga yule kiongozi tu. Sasa yule mkubwa yake akijua ati watu wake hawana heshima kwake, watampatia heshima kweli?
Utashindwa kupunguza sauti yote juu yake.
Watampatia? Mudaranga mrie. Mimi nawaambia kwa maana mimi ni mwanasiasa, na mimi nilikuwa mwanasiasa kwa miaka mingi, kwa maana niliheshimu wakubwa wangu. Sisi tulipokuwa katika cabinet ya Moi tukiwa mawaziri kutoka Western, we never used to attack each other. Never. We respected each other and we must respect each other. Eh? Wewe fanya siasa, watu wako wengi dunia mzima. Ongea nao, watafuta kiti chako. But don't attack each other. Tunapoteza heshima. Mimi nasema namna hiyo, not because I'm favoring anybody. Kwa maana mimi sio bibi ya mtu. Mumura nande mambo akabona kasi ado nande banwina. Mimi natoka hapa naenda kwangu. Au namna gani? Na ukiwa mwanaume au mwanamke, hata ukiwa mdogo, hata ukiwa unakaa kwa nyumba ya nyasi, huko kuna kwako. Hata ukiwa mwanaume ambao ni mkubwa namna gani, na unapata bibi ya mtu analala kwa gunia, hana hata kitanda, hata ukitongoza yeye atakataa wewe. Usije ukafikiria ati kama unalala kwa kitanda utakuja kwa bibi ya mtu ambaye analala chini, atukiambia ataamuka tutakusema twende. Hapana, atakwambia mimi niko na wangu bwana. Au namna gani? Kwa hivyo mimi ningeomba tupatie heshima Mheshimiwa Mudavadi. Tukiwa na matatizo twende tumwambie, atupelekee mbele. Each community must have a leader. And that's why we are not even able to produce a leader. Because we are always attacking each other. We must line up ourselves behind one leader so that he can talk for us, but not keep on criticizing. Hata ikiwa dume, wale hapa ni wakulima wako hapa. Ndio ni ng'ombe au dume wenye ipande. Umechukua ng'ombe ya kike umefungia pale, umepelekea dume. Unajua tena tule tudogo pia tukichoma choma yeye atapanda kweli? Anaweza kupanda? Inajaribu kupanda ikuzalie mtoto upate maziwa, na kuna twingine tule tudogo tudogo tunachoma matako huku na huku. Atapanda, tutakosa maziwa. Asanteni sana. Haya, sasa namuuliza bwana wako yuko hapa? Oh, no, Dr. Wekesa amefika hapa. Wekesa ali? Dr. Wekesa yuko hapa.